Mimi nashindwa kukuelewa dadangu. Tatizo la kwako mwenyewe, alafu unashindwa kujielewa kwa nini? Sasa kama wewe usipojielewa, mimi nitajielezaje labda?
Yaani hata sielewi jamani. Sijui nifanye nini. Kwani tatizo ni nini? Lakini basi.
Vipi? Sawa.
Kulikoni? Mbona kama hivyo nakuita mara mbili nzima unanipita?
Wewe acha tu ndugu yangu. Mambo niliyokuwa nayo ni mazito sana.
Hapana Sonia, tatizo nini kwani?
Hata kama nikikwambia huwezi ukanielewa. Kwa hiyo wewe niache tu ndugu yangu.
Ina maana mimi na wewe tunaishi kama ndugu, kuniambia shida zako unaona tabu?
Siwezi kukwambia mama kwa hili kwa sababu haya ni mambo ya kifamilia. Umenielewa mama? Sitoweza.
Kwa hiyo ina maana mimi nikiwa na shida zangu na matatizo yangu nisije nikwambie?
Una haki sana ya kuniambia, lakini kwa hili mama sitoweza kukwambia chochote. Wewe naomba tu uniache.
Kumbe shoga yangu unapo kisimani unafua.
Aha, nakuja kisima tena mama.
Vipi ndugu?
Safi, kwema?
Kwema.
Niambie.
Safi. Shoga yangu kaja Sonia leo kanichamba. Kaongea.
We.
Kaongea.
Kisa?
Kumbe siku zote zanajivungavunga kusema hasemi mala hivi tafrani, kwa sababu mwanaume wake analilia wivu.
Ngoja kwanza. Niambie vizuri.
Analia wivu.
Wivu?
Analilia wivu bibi kwa mwanaume yule.
Ndio maana. Unajua kuna muda nilikuwa zangu dukani kuna sabuni. Nikakutana na Sonia, yupo wangu wangu amewiva uso hatari. Ana hasira na jazba, namuita Sonia Sonia, lakini alinisikia. Kumbe kisa ndo hicho.
Kisa ndio hicho mamangu. Basi katoka kunichamba, bibi kanichamba. Tena kaongea nyumbani. Kila ningetaka kumwelewesha hataki kuelewa. Kila nikimwelewesha hataki kuelewa. Kaondoka na hasira zote.
Sasa kwa hiyo wewe kwani mwanamke ulitembea naye?
Kusema ukweli, yule mwanamume wake sijatembea naye. Alafu mimi pia nilikuwa sijui. Lakini hata hivyo mimi sijampenda la nini yule kaka.
Sasa hata kama ungekuwa unamtaka, yule tayari kashakuwa mwanaume wa mtu, Sonia wa kwake. Na unajua kabisa sisi na Sonia tupo naye vipi. Ni udugu haswa, ndugu. Rafiki ndugu, ndio ungetembea naye. Mimi ninachokushauri ndugu yangu, achana naye tu. Tena kama una mazoea naye, uache mazoea upunguze. Mume wa mtu sumu.
Umenipa akili. Ngoja nikateke maji hapa, alafu nifanye jambo.
Sawa. Halo. Hivi wewe Sakala, unajiona wewe ndo mwanaume? Hapana, naongea hivyo kwa sababu na maana. Hivyo kweli Sakala, wakwenda kutembea kweli na mdogo wangu, rafiki yangu kipenzi? Yaani umeniumiza sana na umenisikitisha sana. Hapana, sina maana hiyo, lakini yani inafikia hatua mpaka wanaume nawachukia sana tu. Nikufanyie nini ili unielewe? Vingapi nilivyokufanyia mimi wewe, alafu leo hii shukrani yangu ndio hiyo. Sio kama naongea kutoka moyoni na naumia sana kulingana kwa yale yote ulionifanyia mimi. Kweli leo barabarani natembea kama chizi, sili kwa raha, silali. Kila nitakalolifanya katika maisha yangu naona maisha yangu yanazidi kudidimia tu kwa sababu yako wewe. Asante. Asante sana kwa kuniumiza. Inafikia hatua mpaka mimi jamani nagombana na ndugu zangu kwa sababu yako wewe jamani. Aya bana, sawa. Kwa kuwa ndo umeamua hivyo, haina shida. Nabidi tu kusema asante. Shukrani yangu ndo imekuwa hapo. Nimekufanyia mambo mazuri yenye kukupendeza wewe, ni mradi tu nionekane kwako ni mwanamke, lakini kumbe ni hamna. Hapana, siwezi. Ila nimeumia sana. Ni heri ungeenda kutembea na mwanamke mwingine tofauti na yule. Umeniumiza sana na umeninyong'onyeza. Asante. Nashukuru. Sina sababu ya kuongea mambo mengi sana kwa sababu wewe ni mtu mzima, unaelewa baya na zuri. Haya, poa. Asante sana.
Dada, ujue mimi nimekuita na kukuita kwangu hakuna kitu kingine chochote kikubwa sana. Kuna tatizo moja ambalo mimi nimeliona. Mimi nilikuwa nimemuita Sonia. Kuna vitu ambavyo nimevisikia sio vizuri kwa upande wake. Mimi nikatumia fursa ya kumuita ili nije nizungumze naye na nimweke sawa, yani kutokana na vitu ambavyo mimi navisikia. Lakini cha kushangaa dada, majibu ya Sonia kwanza ameanza kunijibu kupitia uso. Yaani ile kuona tu uso wake, mimi naongea naye Yaani ule uso jinsi alivyobadilisha, macho yake mpaka midomo. Mwisho wa siku hayo majibu alikuja kunijibu, dada, huwezi kuamini kama ni kweli Sonia. Yaani sijaamini hata kidogo kama kweli Sonia anaweza kuwa na majibu kama yale ambayo amenijibu. Nikawa nimekaa namuuliza Sonia, umekutwa na nini? Da. Yaani dada mpaka nimeumia, ndio maana nikasema hapana. Mimi lazima nimuite dada ili nimwambie mdogo wako ana nini sijui.
Hicho anachokisema kipo sahihi. Kuna siku nilitafuta kwenye simu, lakini ile maongezi yake sikuridhika nayo.
Sasa dada, Sonia atakuwa amepatwa na nini? Na kama ana tatizo, sisi ndio ndugu zake. Kwa nini asituambie? Kwa sababu sisi ndio watu wa kumstiri yeye, sisi ndio watu wa kumfichia siri zake na yani kila kitu ndio sisi. Lakini Sonia hataki. Yani Sonia dada amebadilika. Yani ninachokisema Sonia amebadilika. Sasa wewe kwa vile mkubwa, hebu niambie kwanza sisi tunafanyaje kwa ajili ya kumsaidia Sonia?
Sasa mimi ninachoona, kwa kuwa sisi tuko mbali na Sonia,
Ndio.
tutafute rafiki yake yote ambaye yuko naye karibu sana, huenda tukajua tatizo la Sonia.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafanya hiyo kazi haraka sana.
Basi sawa, ngoja mimi nikafanye mambo yangu. Tutaendelea kumtafuta huyo Sonia. Haya, sawa.
Munahia. Munahia.
Abe mama.
Ah, kumbe po huku nyuma. Yaani wewe kiboko. Kumbe po unachuma mbegu.
Eh.
Hapo si kama uliingia kwenye mawazo yangu. Unachuma hizi mbegu?
Eh, si unajua anakaribia mvua hapa tuanze kupanda.
Afadhali. Yaani mimi ndio maana nakupendaga. Yaani Munahia una akili sana yani wewe. Wewe. Sasa Munahia, uchume chume hapa. Ukimaliza kuchuma, nataka nikutume mwanangu kanitie nani? Ilham.
Sawa mama.
Umenielewa? Lakini kwanza fanya kazi yako umalize. Maana tena si nikakutajia safari hapo ukaanza kuchongua miguu mbio tena. Maana wewe kwa kwenda wewe.
Hapana bwana mama. Namalizia.
Ah, mimi hata sikusaidii sana wala nini manake. Mwenyewe uko ndani ndio nina kazi ya kupanga panga hivyo vitu. Basi unajua.
Haya.
Je, ukaona utamu hapa kusaidiwa. So tena lakini ukienda kwa kina Milhamu ukakae.
Hapana bwana mama, sikai.
Yani unaenda kumuita tu na unawahi kurudi, sawa?
Sawa mama.
Ila wewe chuma chuma kwanza unga ujayo.
Haya.
Pole sana dada yangu.
Asante mdogo wangu.
Dada, mbona umeamua kuishi maisha magumu kama hayo?
Usijali mdogo wangu, haya ni mapito tu mama.
Nimesikia mazungumzo yenu yote dada.
Ni kweli mdogo wangu, shemeji yako ananitesa sana. Napitia wakati mgumu sana mdogo wangu. Pole, lakini usijali.
Hata kama dada yangu, lakini haupaswi kuishi katika hali kama hiyo.
Ndiyo, usijali.
Kweli, unaniahidi?
Kweli. Nakuahidi usijali mama.
Sawa.
Nimekuja kukwambia kitu. Maana pale mwanzo yule bibi unavyomuona ndio maana pale nikaa nafunga funga. Upo. Sasa basi nikwambie, mdogo wako Sonia yupo katika matatizo. Tena matatizo yenyewe sio madogo, matatizo haswa. Upo.
Ana matatizo gani?
Mdogo sasa hivi kapata hicho kibenteni kishalobalo kusikiele kilivyo mama. Upo. Nakwambia anachotaka mwanaume maana anampa. Simu mama, ela, kula masaa 24 mwanaume. Kwa hiyo sikaelo juu kama unakula tabu na mwanza mdogo wako, mdogo wako anapata raha na mustarehe. Upo. Ujiengue bibi wewe. So unakaa Sonia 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 kana. Upo bibi.
Huyo mwanaume anakaa?
Shoga yangu hata sielewi. Ngoja kugaombea tu wangu naondoka. Kwa heri, nisifike mbali.
Yaani Sonia kweli jamani, mdogo wangu mapenzi ndo anamsumbua nafikia.
Oho. Mguu nimetoka kwako. Ingekuwa vizuri sana tungekutana hapa.
Kuna shida gani?
Ah, shida yangu ni ile ile tu. Sina shida nyingine. Hivi yaani pale bado ulikuwa unanichanganya akili yangu. Jinsi ulivyoondoka ondoka na kauli zako ulizoongea pale.
Wewe unataka niongee vipi? Hivi Joni kama ni mchafuzi? Umechafua kwa Sonia, hujatosheka unakuja kuchafua na kwangu, si ndio? Mimi nimekwambia mbona ukweli tu kuwa sikutaki. Sikutaki kuwa mwelewa, mimi sikutaki. Wewe ni mchafuzi bana. Mbona uko ng'ang'anizi kama ruba? Kuwa mwelewa bwana. Mimi nimeshakwambia sikutaki. Tena kwa herufi kubwa sikutaki.
Ndugu, umesikia kwanza ile balaa?
Mwanangu Mali.
Oa.
Mwanangu hapo tumeingia katingi hapo mwanangu, tumemwona mtoto mzuri hapo. Tumesema ngoja tukamcheki. Hilo balaa lilitukuta huko. Ndugu yako mwenyewe anashuhudia.
Mwanangu, mimi nimemwambia au sio? Wewe yule chura kufai. Umeona chura yenyewe? Bibi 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 mwanangu huyo.
Bibi.
Bibi kabisa yani. Yaani tumeenda pale tumechambwa ovyo ovyo yani rafiki yangu. Kisa kwamba maji tu pale tu tupate koli mikauka kidogo. Eh bwana eh.
Mwanangu huyu Jau. Huyu kama unamjua mzee wa makanyagio, huyu anakanyaga, sijui anamtaka yeye. Wewe kama unamtaka wewe sema tu.
Kukanyaga wapi mwanangu kicha wangu mimi nakuchana mwanangu yule bibi. Wewe angalie bibi mwanangu. Unafikiri masiala bali? Bibi mwanangu la kwenda kabisa yani.
Bibi wapi?
Yaani bibi.
Wewe unazingua mwanangu.
Sasa mwanangu na wewe unapoteza mwanangu. Yaani piskali zote mwanangu kachukua bibi kama lile. Sema ukiacha upande wa pili, mimi mwenyewe nakukubali kishenzi yani. Maana wewe wa harakati, si unajua?
Yeah.
Ila sema nini mwanangu? Huyu kapoteza.
Hapo kapotea.
Kapoteza sana mwanangu. Bibi, mimi nitakuonyesha. Akipita tu nitakuonyesha.
Mwanangu akukanyagia.
Oya. Chombo kile pale.
Wewe dogo, ndugu yetu njoo.
Njoo kwa. Sasa yule mtu ulikuwa unamzungumzia, huyu ndo mdogo wake. Sasa si bora angemchukua huyu tu.
Mara 10 mwanangu.
So usi bado ukinda mambo. Shwari.
Mambo.
Unaenda wapi?
Naenda hapo dukani.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu. Sawa? Hivi yule dadako mimi na shida naye, nampataje?
Kivipi?
Anafanya kazi gani kwanza?
Ndiyo, anafanya kazi Bungizi.
Bungizi. Anatoka saa ngapi?
Saa 10 jioni.
Na kurudi?
Saa 3 usiku.
Kwa hiyo muda wote unakaa peke yako?
Ndiyo.
Sawa. Mimi shida yangu ni hilo tu, nataka nikuulize hivyo. Sawa, asante. Haya.
Alafu mwanangu niko la kukubali mwanangu yani. Yaani bado uliza maswali ya mara, muuliza maswali si kaenda wapi si nini? Wewe ungeulizia.
Eti afanya kazi gani?
Nyie kweli bado manini, bado machali. Yule lazima umpeleleze michunguzi, yani milolongo yake, sehemu gani anakwenda, sehemu gani. Yaani wenzetu wengine mpaka vitu gani anavipendelea. Unaona? Bwana mtu anamuuliza, yule ndugu yako anapendelea nini? Au anapendelea chakula gani? Au anapendelea vazi gani? Mtu anauliza hivyo, siku na siku mtu anaenda kununua, anampelekea, anasema, "Hii, mbona kaniletea kitu nachopenda, kajuaje?" Ndio hapo unakuja upendo. Nyefika yako na oh.
Upendo sio design hiyo. Kwa bibi kama yule. Hata kwa sababu anasema kuna naniliu. Mkate mgumu mbele ya chai uongo.
Baridi wewe si ukubona mtaka udogo. Ah, tena mfuatilie, naona hapo shaondoka.
Sema nini? Mimi nakuacha kwanza ngoja.
Barida poa poa.
Tutakutana harakati zetu.
Ila unaonekana mwanafunzi ile tahadhari.
Baridi ikiwa mambo fresh. Mwanafunzi wapi wewe?
Mimi nakwambia ulo wako huo kwa vitoto vidogo.
Acha hizo.
Haya.
Utanifuatilia uongo.
Oh, mwanangu jana mimi naingia nyumbani basi. Poa.
Poa poa basi. Barida.
Samahani kwa usumbufu. Mwenzio nilikumisi sana. Sijui nitafanya nini. Alo, alo, alo. Ndugu. Vipi ndugu?
Vipi? Kama kawaida. Fresh.
Vipi harakati? Ah, fresh.
Nikwambie sasa. Yule binti sikasema saa 10 dada yake ndo anatoka.
Kwa saa 10 nichibukia.
Mimi nalemba vipi sasa hapo mwanangu? Kweli mwanangu saa 10 nikajibaza sehemu pa. Nikaangalia anatoka nyumbani kwake, namuona yule anapita yule yule yule. Na mimi nikamfuata nyuma pa, kumfuata nyuma nikamshtua. Kumshtua vipi? Safi. Wapi? Nikafanya kama sijui. Safari ya wapi? Mimi naenda hapo Bungizi. Bungizi naweza nikakuskoti kidogo. Wewe tu. Nikasema yes. Hapa mbona kama kalegeza legeza?
Mtelemko ndio mtelemko.
Kweli. Story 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 story, nikampiga zangu, kapiga zangu, maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu, maneno yangu. Mguu mpaka Bungizi ngengenge.
Kana mpaka Bungizi.
Ai, mpaka Bungizi. Huu mguu nakwambia ndo natoka Bungizi, angalia mguu umepauka huo mwanangu.
Naona umepalalika kishenzi mguu yani.
Unaona? Huu tukabungiza pale.
Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje sasa mamtu? Ananiambia kwanza asante kwa kunisindikiza. Asante kwa kuniskoti. Kwa maana yupo sina kampani ya kuniskoti huku.
Ndio.
Nikasema sawa. Yote jukumu langu kajifanya. Yote jukumu langu hilo. Haina shida.
Ndio.
Akaniambia sasa kwa hilo swala lako ukiniona unikome kuanzia sasa.
We, nalichokisema Safari yote uliyopitia ndio umepitia hayo.
hivyo hivyo mwanangu. Mwanangu, uchungu wote wajua. Mwanangu, pale pale nikaporomoka kwanza, nguvu nikaishiwa. Unasemaje? Unikome kuanzia leo hii kuniona, kuniambia swala lako hilo la kipumbavu. Kidume nikaloa pale.
Lazima uloe.
Nikabembeleza wapi? Mwanangu
Ila sema nini kitu kimoja ngombe kitu. Wewe demu si ushamtongoza. Na analeta manjegeka.
Ndio.
Kama analeta utofauti. Sasa sisi tunantia makatani kidogo. Tunampuliza. Tunantia makatani huyo. Yupo ndugu yangu mmoja hapo. Hilo jambo analiweza. Tukienda tukumwambia tu sasa hivi tukinyanyuka tukitoa mguu hapa sasa hivi tunanyoshea hapo.
Kwa hiyo anakubali kila kitu.
Yaani kila kitu. Yaani ningelipata tokenda huo. Ah, sasa hivi mambo yashaishi yashakaa sawa. Lakini niamini. Twenzetu.
Kwa hiyo tukifika hapo
sasa hivi, yani tusichelewe sasa hivi. Yani tukitoka pale tukienda kukutana nao ukimwita tu. Ala tena sijui wewe nini sijui nini, akifika pale moja kwa moja.
Mwanangu usinipe moyo mwanangu.
Yaani sasa hivi yani tukichelewa tu. Ah, tutakuta shereke kwenye safari zako.
Ah, baridi mwanangu.
Tukafunga sasa hivi kazi.
Wenzetu.
Ndugu yangu vipi?
Bwana mganga.
Naam.
Nimekutoa pale ndani. Tumekuja hapa. Umemwona yule bwana alikuja naye?
Naam.
Unamkumbuka vizuri?
Ah, mimi namjua vizuri yule.
Sasa yule mtu ambaye tulikuja kumfanyia tego, mimi sitaki lile tego limkute. Kwa hiyo utanisaidiaje mganga?
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mbona sasa unataka kuleta ubidubidu? Wewe ndio ulikopo umekuja naye na wewe ndio ulikopo umepanga naye. Na mimi nafanya yote kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sijui unanielewa? Sasa leo hii unaniambiaje mimi kipindi angali nishafanya tego? Tayari nishakuwa nimetega. Nawezaje sasa mimi kutegua?
Bwana, mimi ninachokuambia kwamba yule jamaa ni mharibifu. Kila mwanamke anayemuona yeye anataka kumfanyia vile ambavyo kama ulivyoona. Na nishakuja kwako soma la moja, soma la mbili, maana unamfahamu vizuri tu kawaida yake. Sasa yule ambaye tunataka kumfanyia sasa hivi, yule mimi namfahamu vizuri kiundani. Kwa hiyo sitaki nimkute. Nisaidie kwa hilo mganga, na kuomba lakini.
Yaani mimi ndo maana sometimes sitaki kufanya kazi na watu ambao ninaowajua kwa sababu ya vitu kama hivi. Usichokijua ni kitu kimoja. Tiba yangu mimi ndiyo nasababisha marais wa bunge na madiwani wanakaa kwenye viti vile ambavyo unavyowaona. Tiba zangu mimi ndo namuona kabisa huyu rais wa sasa hivi, mwanamke huyu anaendesha mambo yake vizuri kupitia mimi. Lakini sawa, akijaribika kitu, kama unataka huyu tumsaidie, basi cha kufanya kitu kimoja, kamchukue yule mtu wa mwanzo yule tulokuwa tumemtega. Ukija naye hapa tutategua kwake yeye. Kupitia yeye tunapotegua tego kwake, kupitia yeye tunapotegua kwake, basi mpaka huyu atakuwa ameteguka. Kweli
sana tena sana. Na hapa ninapozungumza, kama linawezekana jambo hilo, sasa hivi nakwenda kumchukua yule binti na kuja naye sasa hivi. Yaani ndani ya dakika 2 mimi nitakuwa nishafika. Kwa hiyo usiondoke, nisubiri hapa hapa, mimi narudi.
Haina shida, wewe nenda akamchukue njoo.
Sawa.
Leo sina ratiba na.
Sawa. Odi. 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 Odi.
Odi.
Karibu.
Ah, sawa.
Pita huku nipo.
Ah, uko kwani? Sasa hivi shemeji yangu.
Salama tu, karibu shemeji.
Ah, safi tu, shikamoo.
Ah, shwari.
Ah, safi safi kabisa.
Nashukuru kwanza nimekuona, nilikuwa na shida na wewe, yani nilikuwa nakuwazia.
Ndio maana mimi nikasema huko nilikotoka mguu wangu wa kwanza kufika kwako wewe.
Kweli?
Nilijua tu lazima utakuwa unaniwazia shemeji yangu.
Sawa shemeji, tuachane na hayo. Shemeji. Hivi kweli Sakala mimi wakuniloga?
Hapana shemeji. Sakala ni rafiki yangu mimi. Hawezi kukufanyia kitu kama hicho.
Hamna shemeji, wewe unanificha. Niambie ukweli shemeji yangu.
Kusema kweli shemeji, sisi wote ni binadamu. Na hakuna binadamu ambaye amekamilika katika hii dunia. Na kiukweli tukusema kweli, Sakala alifanya kitu kibaya sana kwako. Alikuloga shemeji yangu bila kukuficha. Na mshirika mkubwa nikiwepo ni mimi mwenyewe ninazungumza niliokuja hapa kwako. Lengo kuu kabisa nimekuja ili tujue ili tatizo linatatulika vipi.
Ndio mama kunifanyia ukatili wa kinyama hivyo jamani. Kwa nini mliamua kunifanyia hivyo? Mlinyanyasa kisaikolojia jamani.
Shemeji yangu ni story ndefu ndefu sana. Na chanzo cha yote ilikuwa hivi. Hivyo ndio ilivyokuwa shemeji yangu. Na mimi nikasema haiwezekani. Na mimi moja kwa moja nikaenda mpaka kwa mganga, nikaenda kuzungumza naye, akanielekeza alivyonielekeza, akaniambia nenda kamuite yule wa kwanza ili ya matatizo yote yafanyeje yaishi. Na huo mguu ndio ulikuwa wa kwako, ukajiandae tufanye kila kilichopo shemeji yangu, twende kwa mganga.
Sijakuelewa vizuri, sijakuelewa.
Yaani huko nilikotoka nimekuja kukufuata wewe shemeji. Na lengo kukufuata wewe ni kwenda kukuopoa ili utoke kwenye mateso ulionayo.
Sio kirahisi hivyo shemeji. Japo mmelifanya wenyewe, alafu leo hii tena uende si ukaniopoe, si ukanifanyeje, nitakuelewaje shemeji? Sikuelewi ujue.
Sio kukuingiza kwangu, kwa sababu tatizo lilokukuta wewe shemeji yangu na ndio limenikutana mimi kwa ndugu yangu, kwa sababu Sakala anataka kufanya kitu kikubwa sana kwa ndugu yangu. Na ndio maana nikaja wewe, nikaenda kwanza kwa mganga, mganga akaniambia kanitafute yule wa kwanza ufanyiwe hichi kitu, akikubali matatizo yote yanaisha. Kwa hiyo shemeji yangu nimekuja hapa kwa uzuri. Kweli mimi binadamu na akili nakosea. Hakuna binadamu ambaye alikamilika katika hii dunia. Shemeji yangu, nakuomba msamaha.
Usifanye hivyo shemeji, usifanye hivyo.
Nisamehe. Nakosea mimi pia binadamu, nimekiri msamaha. Lakini kwa kitu ambacho alichokifanya yule bwana Sakala, mimi sijafikiana nacho shemeji yangu. Kwa hiyo lengo langu mimi tuje kutengeneza udugu, ndugu wetu rudi tena, tucheke, tuombane maji ya kunywa. Hata pia chumvi kiisha nyumbani nije kwa shemeji yangu kwa furaha. Sio nakuja na kukuta na huzuni, unanifukuza muda wote, na ndio maana nikasema ngoja niende kwa shemeji yangu tukalizungumze hili swala. Kama inawezekana shemeji yangu, twende sasa hivi. Ndani ya dakika 2 tusichelewe. Mimi nishamaliza mambo, unasubiriwa wewe, twende. Tatizo lako limeisha.
Sawa, nimekuelewa. Hautonifanya ubaya kama mwanzo shemeji.
Hamna ubaya shemeji yangu. Mimi na wewe sasa hivi kipete na kidole, siwezi tena kukufanyia ubaya.
So leo itoke kwa Sakala, leo ije kwako. Utakuwa umenikosea tena shemeji.
Hapana shemeji yangu, niamini. Nakuomba niamini shemeji yangu. Ndio maana nikatoka huko kwa sababu lilokukuta wewe ndio limenikuta mimi pia.
Sawa shemeji, mimi nakuamini wewe. Naenda nikabadilishe nguo. Ukinifanya vibaya, Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Sawa shemeji yangu.